Kuntu Tilio Marco. Kwingineko ni kwamba mahakama moja huko Mombasa imewaachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, msaidizi wake Victor Katana, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na Patrick Charo ambaye ni msaidizi wa seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Viongozi hao wanne walikamatwa Jumatatu iliyopita katika eneo la Mtwapa, gatuzi la Kilifi, na kushtakiwa kwa kushiriki maandamano ya upinzani dhidi ya serikali.
Ilikuwa afueni kwa spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, msaidizi wake Victor Katana, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na Patrick Charo ambaye ni msaidizi wa seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Viongozi hao walikamatwa siku 5 zilizopita katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi na kushtakiwa katika mahakama moja Mombasa kwa kuandaa mkutano haramu. Akitoa uamuzi wake kwa njia ya video, hakimu mkuu Martha Mutuku alisema serikali haijatoa sababu mwafaka za kuwanyima dhamana viongozi na kuwaagiza kuhudhuria vikao vya kesi dhidi yao ambavyo vitaanza tarehe 8 mwezi Agosti. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo aliwaongoza viongozi hao kueleza kutofurahishwa kwao kuhusu swala hilo. Alikariri kuwa hawatalegeza azimio lao la kuandamana dhidi ya serikali katika eneo hilo.
The next thing is we'll be coming for a pre-trial to see whether they have actually any evidence, as you heard from the affidavits that they had in court. This was actually an attempt to silence people.
Uamuzi umetolewa na ule uamuzi ni ushindi mkubwa kwa sheria ya taifa la Kenya.
Katiba ambayo iko hairuhusu udhalimu ule ambao unaendelea, na hatutaogopa kwa njia yoyote.
Nitasimama na nitaongea. Kama nitakuwa hapo nimefanya makosa, wacha nihukumiwe kulingana na sheria, lakini nisikuhukumiwe kulingana na mapenzi ya mtu vile ambavyo anataka.
Tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona kwamba bei ya vyakula imeshuka, ile mswada wa fedha wa mwaka 2023 umefutiliwa mbali na wananchi wamepewa haki zao kikamilifu.
Maandamano ni haki yetu, na kama tukidecide kwenda maandamano siku ya Jumatano tutaenda
na tutawajulisha.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye hajaonekana kwenye maandamano hayo ya kila wiki, aliandamana na viongozi katika eneo hilo kuhudhuria vikao vya kesi yao, lakini akasusia kuzungumza kuhusu swala hilo. Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.